Kwa mchungaji, kuna neno moja ambalo aliweza kulisahau.
Sawa, kesho tutakuwa na ibada la meza ya Bwana kisha huduma zote, na Mkristo kama Mkristo ajiangalie ili ashiriki mwili na kunywa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana wetu asifiwe. Labda una mtoto wa kuwazima, mrudishe kwa mwenyewe mtoto, na tuwe tayari sasa kupokea neno la Mungu. Karibu sana kwa mwalimu wetu.
Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoangalia saa yangu lazima ni kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu saa inaniambia saa 11 na dakika 50, lakini tutajitahidi kwa sababu tunapoona ibada kama hii, kwangu mimi binafsi kwangu ni ibada ambayo ni ya ushindi. Jina la Yesu libarikiwe. Ni sikukuu ya ushindi kwangu mimi. Kuna sura wanayojua, labda wengi walijiuliza amesimama huyu ni nani? Na Mungu nilipopewa kikaratasi nikafanya wiki mzima ni nafuu. Lakini ninapoangalia ambayo Mungu amenipa, ninaangalia dakika, lakini kufuatana na kipawa Mungu amenipa, ninaamini nitakimaliza. Haleluya. Basi naomba mmeji yangu Elia mpe microphone pale aniombee Mungu pale. Chukua nafasi hiyo.
Papa, tunakushukuru, ni wewe tu, ni wewe tu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunaweka mtumishi wako katika vitanga mikono yako. Endelea kumbariki, endelea kumpa ujasiri, endelea kumpa utukufu, endelea kumpa ujuzi wa kutamka maneno yako. Baba, tunakemea chochote ambacho kinaweza kusababisha neno lako lisisikilike. Tunakemea katika jina la Yesu. Baba, tunakemea pepo zote za usingizi, tunakemea pepo zote za minong'ono, tunakemea pepo zote za kila aina ambazo zinaweza kusababisha watumishi wako wasisikie neno lako. Tunakemea katika jina la Yesu. Na mimi tutasikiliza na kutekeleza yaliyo kwako. Umpe roho ujasiri, umpe roho tukufu, ili apate kunena kwa ujasiri wako. Tunaomba ni katika jina la Yesu. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara nikipewa nafasi tangu Afrika, mahubiri yangu wala mafundisho yangu yanakuja kwenye nyimbo. Yohana chukua, nachukua dakika 3 tu, naangalia muda wangu. Chukua ngoma na kaya wachukue 40 wokovu. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka, nimeokoka na furaha. Na dhambi zangu, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia.
Mimi binafsi nilikuwa mkunywa pombe, nilikunywa pombe za kupindukia, lakini kwa neema, kwa msalaba wa damu ya Yesu Kristo nikapata, nikawa huru. Sifa ni za nani? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa majina naitwa Ramadhani Etenge. Nimeokoka na Mungu amenipa mafuta. Mimi ni baba wa watoto wa sita. Biblia inasema ukijishusha Mungu anamuinua mnyonge. Na pamoja na hivi nilibarikiwa kwenye Kadafi wako hapa, Wakristo wako. Nilipewa vijiji vitatu kambini. Nilibarikiwa, ninavyo vyeti. Lakini vyeti havitanikuja, ndio maana nikija huko sikae hapa mara kwa mara. Sikuwa mazoea, ninaingia kwenye mlango kwa sababu ndio nilipata wokovu. Jina la Yesu libarikiwe. Wakadafi wananielewa. Basi tusonge mbele na neno letu. Ubarikiwe mwalimu wa asubuhi. Mungu alikupa mafuta kweli na tulipokea mengi. Basi naomba mkutano utanisaidia nikisema haleluya. Si haleluya ya mimi, bali tunampa nani utukufu? Tunampa Mungu utukufu. Nikisema haleluya tunampa Mungu kwa sababu ni mkutano wa ushindi. Haleluya. Unifuate vizuri tu. Ninaona tu kufuatana na yale ambayo nimeandaa kwa spidi yangu Mungu amenipa, tutamaliza kwa usambamba. Basi kwa sababu tuko katika sikukuu ya Pasaka, tunaposema sikukuu ya Pasaka ni maneno mawili. Kuna sikukuu na kuna Pasaka. Lazima tufafanue kidogo kabla ya kuingia kwenye neno letu la leo. Haleluya. Tuone kwanza neno sikukuu. Sikukuu ni kufurahia tukio fulani lililotokea. Haleluya. Ninasema sikukuu ni kufurahia tukio fulani lililotokea. Na ndio maana tuko mahali hapa kufuatana tukio Yesu Kristo aliyoyafanya kwa ajili ya mimi na wewe, na ndio maana tunasherehekea katika mkutano huu. Sifa ni za nani? Pia sikukuu ni maadhimisho au kukumbuka ulichokipitia. Na ndio maana niliimba wimbo huu. Naona mnanifuata vizuri. Nilisema sikukuu ni maadhimisho au kukumbuka ulichopitia. Na ndio maana mimi nilipoimba wimbo nilikumbuka yote niliyopitia. Labda nilikosea kwenye pombe, lakini kwa neema ya Mungu nafurahi kwa sababu ninalitoa neno la Mungu. Haleluya. Na neno Pasaka, kwa sababu tunaenda spidi. Neno Pasaka kiunabii, Pasaka imetimizwa msalabani aliposema imekwisha. Yesu mwenyewe alipokuwa kwenye mateso. Ninasema Pasaka kiunabii, Pasaka ilitimizwa msalabani aliposema imekwisha. Hatutasoma Yohana 19 mstari wa 30, utaiona haya mambo. Pia Pasaka wengi wanasema ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen, amen.
Kihistoria Pasaka ilitimizwa wakati Waisraeli walipotoka Misri. Hiyo ni Pasaka. Kihistoria Pasaka haikukuwa mpango wa mwanadamu, bali ilikuwa mpango wa Mungu. Hiyo ni Pasaka. Nataka tu nikuoneshe kidogo. Mungu ameandaa mpango wa Pasaka wakati alipokuwa na zamu ya kulinda madhabahu. Labda utaniuliza, ni kipindi Ibrahimu walikuwa na agano naye. Akamwambia Ibrahimu, Mungu anamwambia Ibrahimu, linda madhabahu, yani nyama hii kusiteme wala nyama sikule. Lakini Ibrahimu alipokuwa kwenye usingizi, nyama tai ikaja ikakula. Mungu akasema, uzao wako utaenda wapi? Utumwani miaka makumi ngapi? 400 utumwani Misri. Haleluya. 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 Na kweli walikaa miaka 400 utumwani. Hayo utayaona kwenye kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 7 hadi 14. Mafundisho mengine Pasaka, katika mafundisho mengine Pasaka ni kifuniko, kwa sababu Mungu alipita juu, na ndio maana tulisoma kitabu cha Kutoka 12, ukishuka pale Mungu alipita juu. Haleluya, alipita juu. Utaniulizia ilikuwa kipindi wana wa Israeli walikuwa utumwani huko Misri, na kweli Farao, kama vile mwalimu wa asubuhi alivyosema, Farao alikuwa na moyo mgumu. Wafikiria pigo 10, lakini 9 Farao alizishinda. Lakini Mungu akasema na ijulikane kama mimi Mungu nipo. Na ndio maana alisema ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza katika mji wa Misri pamoja na nyama za mzaliwa wa kwanza, mimi Mungu nitaua. Na ndio maana niliona kufuatana na muda, mara kwa mara ninakuwa naambia Wakristo wale wanaonisikiliza, chukua Biblia yako kufuatana na muda. Haleluya. Labda unaweza kuuliza tusipoteze muda. Na ukisoma hiyo Kutoka, Mungu akawaambia wana wa Israeli, akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli, waambie wachukue kila mmoja mwana kondoo wala mbuzi asiyokuwa na dosari, kwa maana Yesu Kristo hana dosari. Jina la Yesu libarikiwe. Wachinje na mboga uchungu na wasibakize hata kitu kimoja. Maandiko yanasema Kutoka 12 ukishuka pale, mimi Mungu, na wakishakula wapake ile damu, wapake damu kwenye miimo ya mlango, ili nitakapotuma malaika, na sio malaika, malaika alikuwa ni yeye Yesu Kristo mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Malaika alikuwa ni yeye Yesu Kristo, ndiye aliyepita kwenye nini? Juu ya mlango, juu ya miimo ya milango. Haleluya, haleluya. Kwa nini tunafurahia Pasaka? Ni swali unaweza kujiuliza, kwa nini mtu akikuuliza kwa nini unafurahia Pasaka? Jibu lipo. Utamwambia tunafurahia Pasaka kwa sababu tumefungwa katika minyororo ya shetani, lakini kwa damu ya Yesu Kristo tukawa huru. Pia unaweza kumwambia tulikuwa Misri na sasa tuko Kanaani. Jina la Yesu libarikiwe. Na sasa tuko Kanaani. Basi bila kuponda muda, tuende kwenye neno letu la leo. Hiyo nilikuwa nataka tu nikufafanushe kidogo ili upate kuelewa. Leo ndio maana naangalia muda, wengine watabaki, lakini nilikuwa naandaa leo, tutakuwa naandaa ambayo Mungu alikuwa anasema tuseme na mkutano, tuambie mkutano. Neno letu lilikuwa alama tano, utaandika pale neno la jioni, alama tano za ukombozi. Kwa sababu tunaposema Yesu alipita kwenye mateso, swali linauliza kwanza mkutano, hebu tuangalie kwenye mwili wako, kila mtu na mimi naangalia. Nani hana alama? Angalie kwanza. Angalia mwili wako tu dakika hii sekunde moja. Nani hana alama apandishe kwenye mwili wake? Yupo? Mwenye hana alama hata yoyote tu. Yupo? Lakini tukijiuliza swali linaweza kuja, kila mtu aseme ile alama limetokana nini? Kila mtu atatoa jibu lake kadri na ile alama ilivyokuwa. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa kwenye mateso, aliwekwa alama tano, na hizo alama ndipo tulipopata nini? Ukombozi. Na lazima tuyafafanue moja baada ya mwingine, na baadaye, kwa sababu saa ni ndogo, tungezungumzia kabla yeye kufa. Alama zilipita, lakini aliongea maneno saba ambayo aliongea kabla yeye kufa. Jina la Yesu barikiwe. Haya ndio nilikuwa nayo katika usiku wa leo, lakini nitaenda kwa spidi, nitafanya tu dakika 20, yote naweza kuimaliza na utasikiliza. Haleluya, haleluya. Twende kwenye alama ya kwanza ya ukombozi. Alama ya kwanza, walimchukua Yesu.
Walichukua ile taji ya miiba wakamvika kwenye kichwa. Ilimaanisha ile miiba iliingia kwenye kichwa, kwenye mishipa ya kichwa, iliumiza na alama ikabaki. Haleluya. Na hiyo taji ambayo walimweka kwenye kichwa inatufundisha nini? Ndio ninataka. Inatufundisha nini? Inamaanisha alipovikwa ile taji ya miiba kichwani, mishipa ilitungwa na miiba. Hiyo ilikuwa kwa ajili ya kusafisha fikra zetu. Haleluya! Hiyo taji ambayo walimweka kwenye kichwa inatufundisha sisi wa Kristo, kwa sababu fikra zetu zilikuwa na uchafu, zilikuwa ziwazi na mambo ya Mungu, lakini kupitia lile taji fikra zetu zikaoshwa, zikasafishwa.
Asante sana.
Na ndio maana kuna tofauti. Vijana niangalie, wengi wananiuliza maswali, uliacha pombe ya nini? Kuko tofauti kijana ambaye ameokoka, mama ambaye ameokoka na mama asiyeokoka. Halo? Na ndio maana maandiko yanasema kumcha Mungu ni nini? Kanipa jibu, Biblia inakuwa na jibu. Kumcha Mungu ndio chanzo ya nini? Ya maarifa. Mimi nilikuwa kuna pombe, nakuta baba anakuja. Haangalii mtu na tunaanza kukojoa pale. Ili kweli ana maarifa? Fikra zake zimeoshwa? Anajua ile sama ya ule msalaba kwenye ile taji kwenye kichwa? Hakipo. Wewe bado unafanya uzinzi. Ile kweli ile mila ilifanya kazi kwako? Wewe unaologa. Ile fikra ile alama ya kwanza kwenye kichwa ilifanya nini?
Haipo.
Haipo. Na tubadilike katika mkutano.
Amen.
Na tunaposema kwenye kichwa, kichwa kinabeba vitu vingine. Kuna sehemu zingine zinazounganisha kichwa. Hebu angalia kwenye kichwa chako kuna nini? Kuna sehemu ngapi huko? Kuna masikio, kuna pua, kuna midomo, yote macho yako. Na ile mimba ambayo waliweka ile taji inamaanisha viungo vingine kwenye kichwa viliumia. Jina la Yesu libarikiwe. Viungo vingine viliumia, na hivyo viungo lazima navyo tuviguse. Kuna miiba ambayo iliingia kwenye mishipa ya macho na macho ikawa na jeraha. Yesu alivumilia. Inatufundisha nini? Ile miiba ambayo iliingia kwenye macho ya Yesu Kristo kwenye kichwa, tu kwenye alama ya kwanza ya kichwa, na kichwa na hii macho ambayo tunasema iko kwenye kichwa, na kuna miiba ambayo iliingia kwenye macho, inatufundisha nini? Haleluya!
Amen.
Hiyo miiba ambayo iliingia kwenye macho ni kwa ajili ya kusafisha macho yetu tusione tena nini? Mabaya. Haleluya! Ile miiba ambayo iliingia kwenye macho inatufundisha ya kwamba macho yetu tena isirudi kuona nini? Kuona vitu vibaya. Kama ulikuwa unafuatafuata wanawake, lakini Mungu amekupa, amekuokoa, ukapata mwanamke, achana tena na wanawake wengine. Labda ulikuwa na marafiki kama mimi, mimi walikuwa wananiita Dunda sana, wananielewa hiyo jina wengi huko Afrika huko. Wengi nilikuwa na marafiki wengi, lakini ile mimba ambayo iliingia kwenye macho ya Yesu, kweli niliwaambia vya dunia toka, ninasonga mbele. Sifa ni za nani? Pia kuna miiba ambayo iliingia kwenye pua ya Yesu Kristo. Kuna miiba ambayo iliingia kwenye pua ya Yesu Kristo. Tuko kwenye alama ya kwanza kwenye nini? Taji ambayo aliweka kwenye kichwa. Na pua liko kwenye kichwa cha nini? Cha mtu. Haleluya. Hiyo ambayo iliingia kwenye pua inatufundisha nini? Ni kwa sababu tusikie harufu nzuri wala mbaya. Kazi ya pua ni kazi, ina kazi mbili tu. Ya kusikia harufu nzuri, unaweza kufika pale pua ikiona mavi na utakuta mtu anafunga sura. Lakini ikisikia manukato mazuri, Na kutakuwa nayo inatulia. Haleluya! Na dhambi inanuka, dhambi inanuka. Mwambie mwenzako dhambi inanuka, ina harufu. Sitakupoteza muda, maandiko pia yanasema. Paulo alipiga hesabu, alikuwa anaitwa Sauli, alitesa kanisa. Lakini kuna mahali alisema, alipiga hesabu, alifanya control. Akaona yale maisha ambayo alikuwa kula anatesa kanisa na haya ambayo yuko nayo, akasema yale yote ilimuingiza wapi? Kwenye nini? Kwenye hasara. Anaona mambo yote aliyofanya Sauli kipindi kile ataitwa Paulo, aliona kama nini? Mavi. Halo. Labda tuishie hapo. Na wewe lazima uone dhambi kama vile mavi. Lazima uone dhambi kama vile mavi. One vya dunia kama vile mavi, vina harufu mbaya. Tafuta harufu nzuri kwa Yesu. Harufu nzuri kwa kijana mzuri kwa Yesu. Mwimbaji mzuri kwa Yesu. Mama mzuri kwa Yesu.
Amen, amen.
Kuna miiba ambayo iliingia kwenye masikio ya Yesu. Ile ambayo iliingia kwenye masikio inatufundisha nini? Inatufundisha ili tusikiapo maneno ya Mungu tuyashike, yazame kwenye masikio yetu. Haleluya! Hivi tukimaliza hapa, mara kwa mara mimi kwa sababu wananielewa hapa. Hata kwenye maombi nilifundisha usiku kwenye makesha. Ninakuwa nauliza maswali. Hebu utauliza kwa mhubiri asitenda mangana asitenda mangana. Wanaweza asitenda hayo. Tukaeleza hapo nini? Chawa zinaanza kuja. Bwana Yesu atuhurumie. Ni lazima neno liwe kwa wingi ndani ya moyo wako, kwa sababu neno ni chakula, neno ni silaha. Haleluya, haleluya. Basi hiyo ilikuwa alama ya kwanza ya ukombozi. Hiyo ilikuwa alama ya ukombozi ya sisi wanadamu. Alama ya pili, wale watu waliposokota lile taji hawakumwacha Yesu tu pale. Alama ya pili, walichukua misumari. Biki wote ile misumari biki sisi biki wote ile bora tu ndio tu na. Biki wote ile ile kalitia misumari kuchukua. Ila aina misumari kuna mboga na aina wanaita majina ndio nisahau pale. Yeye walichukua kama wanaita sisi kama wanaita nini ile? Ile kubwa. Wakamweka kwenye mikono. Alama ya pili. Alama ya pili ni misumari ambayo alipigwa kwenye mikono yake hivi. Hiyo misumari ambayo walimpiga kwenye mikono, hii alama ya pili inatufundisha nini kwa siku ya leo? Haleluya. Haleluya. Misumari ambayo walimweka Yesu kwenye mikono inatufundisha nini sisi wa Kristo? Jibu lipo. Ile misumari ambayo walimweka Yesu kwenye mikono yake ilikuwa kwa ajili kwanza kusafisha mikono yetu. Haleluya! Sababu ya kwanza ilikuwa ni kusafisha mikono yetu ambayo ilikuwa inajaa dhambi katika mikono. Hiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Sio hiyo tu. Sababu ya pili, ili tutakapomwombea mgonjwa tukapewa uwezo kwenye mikono sisi ambao tulipokea. Tunapoombea mgonjwa lazima mgonjwa apokee afya. Haleluya! Mimi nashangaa watu mnanikosea, watu wanasema mwinjilisti, wainjilisti waombaji wakuja. Hapana, wewe ulipewa uwezo kwenye mikono. Inamaanisha ukiombea wagonjwa lazima wagonjwa wapokee afya. Haleluya! Uwezo ulipewa katika ile. Walifikiria labda wanamfunga, wanamkomoa Yesu, lakini inatusaidia sisi ambao tulikombolewa. Haleluya! Na sio hiyo tu, kuna sababu nyingine. Tunapomwita Mungu, unapopiga mikofi, unapopiga makofi yako, lazima Mungu ashuke. Haleluya! Unapopiga makofi.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu lazima Mungu ashuke. Mimi nashangaa, mtanisamea watumishi, unakuta wengine kwa sababu mwimbaji anaanza nyimbo, lakini unakuta wewe pamoja umepata hiyo neema. Kwa nini usipige makofi? Mwambie mbona ula anakuimbia wewe, anakupigia makofi? Hapana, piga makofi, lazima Mungu ashuke. Haleluya! Kwa sababu mimi na Biblia inamaliza inasema, pamoja na upastori, pamoja na mama wako wa chumba, pamoja na mama wako wa kanisa wa kina mama, ninakwambia huduma zingine zote, ndio Biblia sio mimi, huduma zingine zote zitafungwa, lakini kutabaki huduma moja tu ya kuimba na kumsifu Mungu. Haleluya! Ndio maandiko. Huduma zingine zitakuwa na mwisho, lakini kutabaki huduma moja mbinguni, ni kusifu na kumwimbia na kuabudu. Haleluya, haleluya, haleluya! Sasa hapa kuna onyo pamoja, yeye alitupa uwezo, tunapomwita Mungu anashuka. Anasema tunapopiga watoto wetu ni lazima tutumie fimbo, sio mikono mara kwa mara. Haleluya! Kwa maana tunapewa uwezo. Maandiko ndio anasema sijui ndio verse tunasema hivi, tunasikia na mimi na tunaweza kusema hivi, tunasikia usimimi mtoto nini fimbo, lakini Biblia inasema usimimi mtoto makofi. Hapana! Haleluya! Unapopiga mtoto ni lazima usiwe na mazoea, tumia fimbo. Haleluya, haleluya! Basi tunasoma alama ya tatu ya ukombozi. Alama ya tatu ya ukombozi, wale watu maskari walichukua misumari wakampiga kwenye miguu hivi, misumari wakafunga kwenye miguu ili injili ya Yesu isisonge mbele. Haleluya! Wakaweka misumari kwenye miguu wakaifunga. Hiyo iliyowekwa kwenye miguu inatufundisha nini? Hili iliyokuwa ni kwa sababu ya ile misumari ambayo waliweka kwenye miguu inatufundisha nini? Ilikuwa kwa ajili pale walipokuwa pamoja bila kupanua. Kazi ya Mungu ilikuwa ipanuliwe. Haleluya! Kazi ya Mungu ilikuwa ipanuliwe, ilikuwa finyo, lakini kupitia ule msumari tukapewa uwezo. Tunapopeleka injili lazima miguu yetu yote iende kwa malengo. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako, miguu yako iko kwa malengo gani? Iko kwenye malengo ya usutwa amate mgobera, lakini amate ya kupeleka injili wao wanashinda. Bwana Yesu atuhurumie. Alo, wala tuishie hapa jamani, tumechito choko hapa hapa ni malala nini? Basi tusonge kidogo. Alama ya nne, alama ya nne ya ukombozi. Wale watu walichukua, kuna askari mmoja aliamuriwa akachukua mkuki. Hii alama ndio inakuwa inanifurahisha sana. Alama ya nne, walichukua mkuki, askari mmoja akampiga Yesu kwenye mbavu na bado hajafa, damu na maji ikatiririka. Hiyo inatufundisha nini? Hiyo inatufundisha hapo hapo ndipo kanisa lilifanya nini? Lilionekana. Haleluya! Isipokuwa kupigwa ile mkuki, isipokuwa kupigwa ile mkuki, kanisa lisingelionekana. Wanafikiria kuitwa Mkristo ni jambo rahisi. Mimi nilisoma Biblia pepo hapa, wanasema walikuwa wanaitwa watu wa njia ile. Nasema kweli, nasema uongo? Watu wa njia ile, lakini kupitia mkuki huo kanisa likaonekana. Inamaanisha Yesu alikuwa silibateri, alikuwa hajaoa, na ndipo Yesu akajipatia mwanamke, na mwanamke ni kanisa, na kanisa siyo ile jengo, kanisa ni mimi na wewe. Haleluya! Kanisa ni mimi na wewe. Hakuna wa kuvaa suruali, hakuna wa kuvaa kitenge, pamoja na upastori, pamoja tunavaa hivi, lakini mbele za Mungu sisi wote Harusi wa nani? Wa Yesu. Halo? Halo? Kristo akatupatia mwanamke ambaye ni kanisa, na kanisa ni mimi na wewe. Mume wetu ni Yesu Kristo tu peke yake. Basi tuende kwenye alama ya tano ya mwisho ya ukombozi. Alama ya tano, wale watu walimfunga Kristo sehemu moja, maskari wawili wakaruhusiwa, akatandikwa mijaredi. Haleluya! Akatandikwa. Na ndio maana nilisema nikosa hela ningewapa, mulimaliza mahubiri yangu, mijaredi alipigwa. Ni kweli alipigwa, ni alama ya tano ya mwisho hii. Kabla yeye walimtumia mijaredi maskari wawili, akapigwa mijaredi. Haleluya, haleluya! Hiyo mijaredi ambayo Yesu alipigwa inatufundisha nini? Alipopigwa ile mijaredi, alipokuwa mtu ambaye yeye askari akipiga fimbo, damu na nyama vyote na ngozi vinazungumkia katika mwili mzima. Halo? Unafikiria zilikuwa fimbo za mchezo? Akipiga minofu inatoka, mwili mzima inachipuka, inaenea katika mwili wake, lakini alivumilia. Haleluya! Hiyo inatufundisha nini? Hiyo mijaredi ambayo alipigwa, minofu ikawa inachanika, damu ikamiminika mwili mzima. Hiyo inatufundisha nini? Ilikuwa kwa sababu mwili wako huwezi kuwa safi. Haleluya! Mwili wako wote, yale yote ambao alipigwa, minofu ikadondoka katika mwili wake mzima. Ni maanisha ya kwamba inatufundisha ya kwamba mwili wako ambao umepokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi lazima uwe safi. Haleluya! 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 Uwe safi ili kila kiungo kifanye kazi pamoja, iwe safi, ili kila Mungu alikuwa na kusudi gani? Ili kila kiungo kiwe nzuri, ili kufanya kazi kumtolea Mungu utukufu. Haleluya! Kila kiungo chako kifanye kazi ya Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikawia kidogo, lakini mara kwa mara unipe sikio nimalize hii, kwa sababu nilipoliandaa sikaki na ikala nilifanya wiki mzima, na Mungu alisema ambia watu wangu ili mzigo nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuliona tayari alama tano ya ukombozi, na hizo alama alipopata hizo alikuwa hajafa, lakini kabla ya yeyote aliyoyapata alizungumza maneno saba. Maneno saba kabla yeye kufa alizungumza. Jina la Yesu libarikiwe. Neno la kwanza aliyonaenda haraka, nitapata dakika 10 namaliza hizo maneno aliyoyasema. Haleluya. Neno la kwanza aliyosema pale kabla pale msalabani hajakata roho. Mara kwa mara nauliza, mimi nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Watoto wa Sunday ukienda kwangu waambie niko wapi za hii maneno saba. Na wale gode wangu wa miaka 5 atakwambia. Kwa sababu mtoto analewa jinsi anafundishwa, analea yale ambayo anafundishwa. Haleluya. Mtoto wa Sunday school, sisi walimu wa Sunday school, ukimfunza Mathayo hii Yohana 13:16, kwa maana jinsi ni resta hawezi kusahau hata huyu mzee. Haleluya. Lakini sisi wakubwa tunashinda, lakini kwa neema Mungu alitaka uyajue na uiandike, itakusaidia siku moja. Haleluya. Maneno saba aliyoyasema. Neno la kwanza alisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Haleluya. Hilo ni neno liko kwenye mateso. Pamoja na mateso, pamoja walimtemea mate, pamoja alipigwa yeyote, lakini Yesu alisema, aliendelea kutuombea wema, anasema Baba wasamehe kwa maana hawajui wanalolitenda. Haleluya. Na hilo linapatikana kwenye kitabu, hatutasoma Luka 23:34, utayaona haya. Neno la kwanza aliyosema, Baba wasamehe kwa maana wajui wanalolitenda. Luka 23:34.
Sio mwendo kuomba mwenzako msamehe huku kwenye mateso anakutesa na kuloga. Wewe unaendelea kumwambia msamehe, wasamehe, msamehe kwa sababu hajui. Sio mwendo. Haleluya. Mimi nakumbuka ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu mmoja kabla ya Yesu, kuna mtu mmoja pale, kulikuwa manunguniko ya ugawaji ya wajane na mayatima. Watu wengine wajane walikuwa wanalalamika sana, lakini ilikuwa kipindi cha Petro na mitume. Wakina Petro akafanya akasema, hapana, tunawaombeni mkutano, chagueni watu saba wenye kujaa kwenye sifa. Haleluya! Na ndipo palipopatikana huyu kati ya wale watu saba, palipatikana na mtumishi mmoja ambaye anaitwa Stefano. Na kweli Stefano pamoja pastor ulisema mwangalizi wangu tena mkubwa yangu tena baba. Mtu anayetenda haki anachukiwa hata kwenye familia. Lakini wewe umepata hii neema, lazima ukufe kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutenda haki. Sifa ni za nani? Stefano hakuuana hakufanya kwa sababu ya nini? Ya haki. Stefano akapigwa mawe naye. Pamoja wanampiga mawe kwa sababu ya haki. Wakampiga mawe. Lakini Stefano aliinua macho. Kwa macho ya kinyama watu walikuwa wanafikiria nini? Lakini alikuwa anaona kiroho, alikuwa anaona mbingu zikifunguka. Haleluya! Akaona. Akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Stefano naye alisema hivyo. Haleluya. Twende neno la pili aliyosema. Neno la pili alisema, mama Yesu, neno la pili alisema, mama tazama mwanao, na mwanao tazama mama yako. Ndio neno lake la pili alisema pale msalabani. Alipokuwa kwenye mateso aliona mama yake yuko pale. Nasema kweli, nasema kweli. Na Yohana mpendwa, ndio nasema. Na Yohana mpendwa yuko pale kwenye mateso. Ndio neno lake la pili alisema, mama tazama mwanao, na mwanao tazama mama yako. Hiyo inatufundisha nini? Inamaanisha nini? Ilimaanisha Yesu alimkabidhi Yohana mpendwa kwa mama yake. Haleluya! Alimkabidhi Yohana mpendwa kwa mama yake. Na hayo utayapata, tutasoma, utasomea nyumbani. Yanapatikana kwenye kitabu cha Yohana 19 26 27. Neno la tatu aliyosema, alisema leo hivi, yuko kwenye msalaba, akasema leo hivi nitakuwa na wewe peponi. Haleluya! Alisema leo hivi utakuwa na mimi peponi. Hiyo inatufundisha nini? Hiyo inatumani, kwa nini aseme hivyo? Alisema hivyo Yesu alipokuwa ametundikwa. Yesu alipokuwa ametundikwa, alikuta watu wawili, wahalifu wawili wako pale. Haleluya!
Amen.
Alikuta wahalifu wawili wako pale, wanyang'anyi wawili wako pale. Mmoja alipoona akamtazama, kuliko atoe maneno ya kumbariki ya kupata wokovu, akaanza kumtukana Yesu. Akasema na wewe, alisema nini? Alisema ya kwamba na wewe umekuja hapa, wewe usilitenda miujiza, jiokoe kwanza, kisha na mimi uniokoe. Lakini yule mtu wa pili alitazama akasema, wewe hamuogopi Mungu? Haleluya!
Amen.
Wewe hamuogopi Mungu? Haya ambayo sisi tumepata hapa inatustahili, lakini huyu mtu wa Mungu mwenyewe anakosa. Baba, nikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia hapana, leo leo nataka nimalizie kwamba wokovu ni leo. Haleluya! Wokovu ni leo, wokovu ni leo. Na kufuatana mimi na kwako mwalimu, naangalia nyuma huku mimi siku yake inakuwa na nasikia nimeishia hapa, hizi sababu hizi kufuatana na muda, lakini nataka kumalizia huku nyuma, nimechukua maneno ya mwisho. Lakini kwa hiyo yote ambayo tulifanya yeyote, Yesu analalamika aliponiambia katika kuambia watu wake. Yesu analalamika, mnamrudisha tena kwenye msalaba. Wewe unamrudisha, mimi namrudisha Yesu kwenye msalaba kufuatana na matendo yako. Neno linatolewa, lakini unaweka moyo wako mgumu, bado unawaga, bado Tunamrudisha Yesu kwenye msalaba. Haleluya! Bado tunamrudisha Yesu kwenye msalaba. Basi aliyesikia neno hili alimgusa, usingemrudisha Yesu. Anasema lalamika na maisha yako uko huko unahangaika, ulishaacha kazi ya Mungu. Yesu anasema unamrudisha kwenye msalaba. Alikupa kazi lakini umeacha talanta yako. Njoo hapa mbele ili watumishi wa Mungu wakusaidie. Mwimbaji kutoka chorus kadogo namaliza somo. Kuja hapa mbele ili Yesu katika mkutano huu, katika kifo chake hichi akubadilishe maisha yako, yale ambayo shetani alikuwa ananyang'anya tena yarudishe. Njoo hapa ukisikia neno hili, sogea mbele usikia hivyo, watumishi wakuwekee yale yaliyotekwa ya kurudilia tena. Karibu. Tupe kakorasi. Aliyesikia neno, tunamrudisha Yesu kwenye msalaba kufuatana na tabia na mwenendo wako. Yesu anahitaji, analalamika na kupitia msamaha. Basi njoo hapa uliyeguswa, wewe ambao ulikutana na neno umerudi nyuma, neema ya Golgotha ndoa yako inayumba, njoo hapa. Magonjwa yanakusumbua, kazi ya Mungu umeacha. Neema ya Golgotha Baba kuwa baba yangu neema tele na ya milele, neema ya kutosha Yesu dhambi. Neema bado ipo, lakini neema itakuwa na mwisho. Bado neema ipo, njoo. Bado wewe uko kwenye pombe, mimi nimepata neema. Njoo neema ifungue wewe. Neema, neema ya Golgotha Baba alikupa neema tele na ya milele, neema yako, neema, neema ya Golgotha Baba alikupa. Na Mungu atubariki. Kazi hiyo fanyeni.
Nitakapofika furaha Bwana asifiwe. Shika neno moja nililosema kwamba wokovu ni kesho, si ndivyo? Wokovu ni
Tutakapomaliza tutaonana na wahusika kwa kusema neno moja au mbili. Asante, tuende kwa maombi. Tunakushukuru Baba yetu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye Alfa na Omega, wa mwanzo na mwisho. Tunashukuru kwa neno lako, tunashukuru kwa sababu peke yako Baba, wewe ndio mpanzi ambao umepanda. Unapanda katika hali yoyote, unapanda katika udongo wa aina yoyote, na hakuna mwingine awezaye kukuza mbegu hiyo ambayo umekwenda.
Kuelekea wewe Mungu, ili wapate kutengeneza na kuwa na urafiki na wewe Bwana. Tunakwenda kukualika katika jina la Yesu, tenda miujiza katika maisha yao, badilisha maisha yao ili wapate kuonekana kwako Bwana, wapate kupendeza wewe Mungu siku zote za maisha yao. Tunakushukuru tukiamini ya kwamba Baba utakwenda kuwawezesha, utakwenda kuwafungua katika kamba ambazo wamefungwa na Ibilisi, maana katika ulimwengu huu ni mengi tu ambayo yanatufunga. Kwa hiyo Bwana, tunafungua katika jina la Yesu. Acha Roho Mtakatifu apenye ndani ya mioyo yao, acha nguvu zako zionekane ndani ya maisha yao, acha wewe mwenyewe Yesu utembee ndani mwao, maana umesema ndani mwenu nitakaa na ndani mwenu nitatembea. Tunakushukuru tukiamini ya kwamba Yesu utawasaidia, neema yako itakuwa pamoja nao, hautawaachilia kamwe. Ujidhihirishe katika maisha yao, ikiwa mchana wala usiku, ikiwa wakati wowote. Yesu, uendelee kujidhihirisha, uendelee kutenda miujiza na mabadiliko ya maishani mwao. Tunashukuru tukiamini ya kwamba utatenda yaliyo yako kama vile upendavyo Bwana. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi tunakwenda kuomba, amen.
Wale ambao walianguka msalabani, muonane na wajumbe wa Mungu, angalau mtamke neno limoja, ili kile ambacho kimekusimamisha kiweze kufutwa, kifutwe kabisa katika maisha yako. Bwana wetu asifiwe. Tunashukuru sana kwa maneno ya Mungu ambayo yamekuja kwetu. Alama tano ambazo Yesu alizipata si kwake, bali kwa ajili yako pamoja na mimi. Ile nafasi ambayo aliteswa ni wewe ulikuwa unaistahili. Abarikiwe sana mhubiri wetu kwa sababu amekuwa mwazi, na afikiri kila mmoja ameokota suke. Kama unaweza kuwa haukuokota lolote, sijui. Ayubu sura 31 na versi yake ya kwanza iko nasema, wakati alisema ile alama ya taji ya miiba ambayo ilienda kugusa hata macho ya Yesu, kusudi macho yako yaweze kufumbuka, yao yanatambua hili ni njema na hili ni baya, siwezi kushikamana na hili. Ayubu anasema ya kwamba nimefanya agano na macho yangu nisimtazame mwanamke kwa kumtamani. Bwana wetu asifiwe. Biblia yangu neno inasema hivi, labda mnaweza fikiri nimedanganya. Bwana wetu asifiwe. Ayubu 31 na versi ya kwanza inasema ya kwamba nimefanya agano na macho yangu yasimtazame msichana kwa kumtamani. Mungu akusaidie na anisaidie na mimi, angalau zile alama ambazo Yesu alizipata pale msalabani zifanye kitu kimoja kwa ajili ya maisha yako ya wokovu. Iwe alama, utoke hapa na hiyo moja moja ya alama, utoke nayo hapa, itakusaidia. Wale ambao walipona vidonda vya kansa wako wanajiuliza uliza, angelikuwa Mungu, kama angelikuwa huyu, nafikiri singelikuwepo. Angalau kazi ya Yesu msalabani kuachie alama moja ambayo utakuwa unaangalia, inakupa nguvu za wokovu. Bwana wetu asifiwe sana.
Tunashukuru sana kwa ya maneno. Ni kipindi cha kusikia tena nyimbo katika kutoka waimbaji wetu.